Shangilie, tumpe utukufu Bwana wetu Yesu, Mfalme wa wafalme. Tunasoma majina, tunakumbushwa wapi tulipotoka na tunapokwenda. Piga Efeso, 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 kanisa yetu Efeso, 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 utambulisho twatambulika Efeso, Efeso, Roho Mtakatifu, Efeso, Efeso, oh, nchi yangu, wenyeji wangu, ubalozi, Efeso, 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 umiliki, utawala, mamlaka, ukinena neno, Efeso, la kweli, Efeso, Efeso, hivi asema Bwana, Efeso, oh, mamlaka, Efeso, Efeso, Efeso.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
This is wonderful.
Hii ni maajabu.
Amen. Another Ephesians.
Amina. Amen.
Roho ya ufahamu tena amemiminwa.
Amen.
Tunafurahia kuwa tunafika wakati wa ufahamu, kujua wewe ni nani,
Amen.
Amen.
uko wapi, umetoka wapi na unakwenda wapi.
Yes, sir. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Glory, glory, glory.
Utukufu, tukufu.
Amen. What can you say, Brother Aseri Ulomi?
Amina. Sema ni njia ndugu yetu Aseri Ulomi.
God bless you, Brother Aseri Ulomi.
Mungu akubariki ndugu yetu Aseri Ulomi.
Are you happy, Brother Ulomi?
Unafurahi ndugu Ulomi?
Amen. God bless you.
Mungu akubariki.
Naamini mlifurahia ibada yake siku ya Jumapili
Wow.
Sana.
sana sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Amen. Leo tuko hapa kwa siku ya leo. Mungu anacho kitu kwa ajili yetu siku ya leo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naamini tuko tayari kukipokea.
Hallelujah.
Ninafurahia ndugu Johnson. Mungu amemponya.
Wow. Hey.
Ninafurahia kupiga kwake kwa kinanda. Gitaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafurahia Bwana Elisha. Furahia Bwana Elia, song leader wetu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunafurahiana mmoja kwa mwingine.
Hey. Amen.
Kila mmoja akikaa nafasi yake inapendeza.
Wow. Yes, sir.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Msijisikie vibaya kwa kutoa stendi. Kuna saa taitumia.
Amina.
Kuna saa tahitaji kuitumia. Kwa hiyo sio, usijisikie vibaya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunafurahia vyombo. Alafu tunaona vyombo vinaongezeka.
Amina.
Vyombo vinapoongezeka na Mungu alete watumiaji wa vyombo.
Amen. Amen.
Hata wasiojua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku za Daudi, Daudi alisema wakati Sauli amepata kichaa. Wakati Sauli amepata nini?
Kijana.
Walisema nitafutieni mpiga kinanda mzuri.
Study.
Stadi.
Ah.
Kwa hiyo na wote wanatakiwa waendelee kupiga. Wote waendelee kufanya nini?
Amen. Yeah.
Kupiga mpaka atoke mpiga kinanda stadi.
Study. Amen.
Amen.
Ndipo alipoletewa Daudi akasema, Daudi alipoimba, Jehova abarikiwe, akajitambua hayuko sawa na Bwana. Kwa hiyo tunatakiwa waimbaji waendelee kufanya nini? Wadada, sio tu sheria kwamba wandugu, hebu kaeni vizuri tu, siao nani mzee, hebu kaeni tu, Jehova abarikiwe.
Amen.
Alafu imekuja bezi hapa.
Naam Bwana.
Amen.
Yaani siku bezi itapigwa utaifurahie bana, nataka nikwambie.
Amen.
Amina.
Yaani siku itapigwa bezi. Alafu imepigwa, nasikia mzee Johnson anapiga sema, ni bezi ni mbona inavutia inaleta kama
Amen.
Mungu abariki mzee Johnson.
Amen.
Nafurahia sana.
Amina.
Nilitamani leo angekuwa mahali hapa, alinitafuta kweli leo ningekuwa Masama.
Amen.
Akafunga simu akupatikanika kabisa.
Nikakosa jinsi ya kuongea. Jamani, barikiwe.
Amina.
Kwa hiyo nina furaha pia, basi Mungu alipenda niwe mahali hapa leo.
Amina. Amen.
Japo nilikuwa ninakuwa nabii mtoro, lakini Mungu alipenda niwe hapa.
Eh?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sawa, jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Amen. Behalf of my sister Rosie and family, salute in the name of Jesus Christ.
Kwa niaba ya mke wake dada Rosi na familia na salimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen. I have a little greeting.
Na salamu zangu kidogo.
Amen. Spiritual of Joshua.
Yoshua wa kiroho.
Amen. Okay.
Vema.
The seventh thunder is the land.
Ngurumo saba ni nchi yetu.
Adoption is in the land.
Kufanya wale wenye mamlaka kumo ndani ya hiyo nchi.
The resurrection is the land.
Ufufuo ni nchi.
Rapture is the land.
Unyakuo ni nchi.
I give you the land.
Nakupatia hiyo nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwa hiyo ngurumo saba ni nchi yetu.
Come on now. Amen.
Hatuzungumzi kwa uoga.
Uh-uh.
Mimi ni mwenyeji wa nchi ya ngurumo saba.
Amina.
Sitaji wewe. Wewe utajipointi mwenyewe, you touch you.
Amen.
Amen.
Amina.
Mimi ni mwenyeji wa ngurumo saba. Yaani ngurumo saba ni nchi yangu. Na hiyo nchi ni ya kimbinguni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Adoption kuko ndani yake, ufufuo uko ndani yake, unyakuo upo ndani yake.
Ndani yake.
Lakini yaani pale pa mwanzo ni pa ngurumo saba, ni nchi yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. I give you unto thee.
Nakupatia.
Amen. Mungu anasema anatupatia. Do you see it, church?
Je, kanisa mwaliona hilo?
The Son of Man himself.
Mwana wa Adamu mwenyewe.
Now I won't be long.
Sasa sitachukua muda mrefu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Son of Man himself, the new land.
Mwana wa Adamu mwenyewe ni hiyo nchi mpya.
The seven thunder.
Ngurumo saba.
Hallelujah. The promised land of the Bible promised.
Haleluya. Nchi ya ahadi ya Biblia.
Glory, the seventh seal.
Muhuri wa saba.
Amen. Glory, glory, the Holy Spirit.
Muhuri wa saba ni Roho Mtakatifu.
This new land belonged the bride.
Hii nchi mpya ni kwa ajili ya bibi harusi.
Hii nchi mpya ambayo ndio tunaanza kuzungumza habari yake.
Amen.
Na hii nchi ni ya ngurumo saba. Jamaa barikiwe. Hii nchi ni ya bibi harusi.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
The seven thunder is part of the new land.
Ehe. Ngurumo saba ni sehemu ya hiyo nchi mpya.
Ngurumo saba ni sehemu ya hiyo nchi.
Mpya.
Wangapi wanaipenda nchi mpya?
Amen.
Wangapi wanaifurahia? Nabii anasema chochote kitakachompenda, chochote atakayopenda neno lake, Mungu amefanya nini? Mungu amefanya nini?
Amempa.
Usikae kiogaoga. Usikae useme sasa hiyo nchi mimi sijajua. Hebu kwa nabii anavyosema tulivyo hapa, tuko mahali pa kimbinguni. Yaani ulivyoingia tu mahali hapa, uko mahali pa nini? Pa kimbinguni. Kwani wewe unavyotazama unaona mbingu, unaona jengo? Unavyotazama unaona mbingu, unaona jengo.
Naona uwepo wake.
Good.
Amen.
Kama unaona uwepo wake uko mahali pa kimbinguni.
Amen.
Asante sana mzee Johnson. That the angel is here.
Yule malaika yuko hapa.
That the angel is here today.
Yule malaika yuko hapa leo.
Carrying the Holy Ghost.
Naye anaitwa Roho Mtakatifu.
He will baptize with you the Holy Spirit.
Atakubatiza kwa Roho Mtakatifu.
Why?
Kwa nini?
Time of life is here.
Wakati wa uhai umewadia.
Huu ni wakati wa uhai umewadia, na huu ni wakati wa kubatizwa na Roho Mtakatifu. He is the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu
He is the sharp pillar of fire.
ni nguzo ile ile ya moto.
He can also from into man.
Pia anaweza kufanyika mtu.
Lord, open this, open he there,
Oh, Bwana, hebu fungua macho yao
their eyes to see that man.
waweze kumuona huyo mtu.
That man is standing here.
Huyo mtu amesimama hapa akiwa amefuta upanga wake.
He's got the sword down. Hallelujah.
Haleluya!
Sha, not Satan.
Sha toka shetani.
Black demons.
Panga mapepo haya.
Slay demons.
Chinja mapepo.
Slay denomination.
Chinja madhehebu.
Slay intellectual.
Chinja majicho Hallelujah.
Hallelujah. Cut sword.
Chomoa panga.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kill demons.
Chinja mapepo.
Kill enemy.
Muue adui yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just say amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh my, my, my.
Oh jamani.
Amen. Woman, don't search your husband.
Enyi wake msiwafokee waume zenu.
The Bible says,
Amen. Biblia inasema hivyo.
the prophet say, Prophet say, the apostle say,
Biblia inasema. Nabii anasema. Na mtume anasema pia.
woman, don't search your husband.
Enyi wanawake msiwafokee waume zenu.
Give respect to your husband.
Heshimuni waume zenu.
So your daughter will have respect our your son and respect.
Ili kwamba wana na binti zenu wawe na heshima pia.
Kwa hiyo wanawake mkiwafokea waume na watoto wenu wataenda kuwafokea waume zao. Sawa?
Yes sir.
Kama mwanamke atamheshimu mume na watoto wenu wataenda kuwaheshimu waume zao, kwa sababu kile unachonena unapanda. We ni mpanzi. Mama, unachonena we ni nani? Mpanzi. Wamama wengine wananena na kuwatukana na binti zenu wanasikia mama hapa alikuwa ananena hivi anapanda, mimi nikifika kwangu nanena hivi napanda.
Yeah.
Unapanda mbegu ya itilafu. Sawa jamani?
Amina.
Mbona hakuna amina tena?
Amen.
Na kwa ajili ya namna hii hakuna nini? Ushuhuda. Na wengine badala ya kumheshimu Mungu, unapaswa mheshimu Mungu na unapaswa mheshimu Mungu, uheshimu neno lake na maisha yako heshimu neno. Sasa wengine hata wakiwa njiani, hata majumbani mwao ni matusi, ni hawana heshima yoyote. Unadhalilisha Kristo, unafanya Kristo kutukanwa, unafanya Kristo asemwe vibaya, unafanya huduma inenwe vibaya, lakini utawajibika.
Na. Amina. That's right.
Na Biblia inasema unapanda dhambi kijiko kimoja, utavuna pipa Utavuna pipa
Zima. Zima.
Ningelikuwa na muda kusema, ningesema jambo fulani ambalo nilikuwa nasema mahali fulani asubuhi ya leo. Jambo ibarikiwe. Sasa nataka nikwambie, kile upandacho lazima utafanya nini?
Vuna.
Si tunapanda mahindi jamani? Kwani tutavuna maharage?
Ah ah.
Eh?
Mahindi.
Si tutavuna mahindi?
Naam.
Kwa ulimi tunapanda. Kwa ulimi Mungu alisema let it be a there sun.
Na kuwepo jua.
Jua Mungu alilolitamka, tunaishi kwa jua hilo. Na sisi ni wana na binti za Mungu. Unachokinena unapanda.
Amen.
Na lazima ufanye nini? Uvune.
Amen.
Sasa utavuna, sitakuaibikia, sitakusaidia kuvuna. Kuna mtu hata sasa anavuna. Jina la Baba ibarikiwe. Siwezi kumsaidia kuvuna. Tunaombaga watu kwenda kuvuna mahindi. Tunaombaga watu kwenda kuvuna maharage. Tunaombaga watu kwenda kuchuma kahawa. Lakini mavuno ya kiroho hatuombagi watu kwenda kuvuna. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakacho. You must respect what? You must respect minister. You must respect one another.
Lazima uheshimu neno, uheshimu huduma, mheshimiane mmoja, mheshimiane mmoja kwa mwingine, uheshimu kila mtu ulimwenguni.
You must respect all world. This is Branham saying.
Huyu ni Branham anasema hivi.
This is Branham speaking.
Huyu ni nabii ananena.
Hallelujah. Kwa hiyo lazima tuheshimiane moja kwa na ujue huyo ni mali ya Mungu.
Hallelujah.
Usimwone huyu mtu ni kitu ovyo kabisa. Jehova barikiwe.
Amina.
Kumbuka na wewe ulikuwa ovyo
Kabisa.
kama ni bure. Kumbuka na wewe ulikuwa bure ka Mungu akakufanya ukawa kitu.
Kabisa.
Lazima tu fike mahali pa kuheshimu. Hebu acha tu nimheshimu hata huyu Mungu aliyenitoa pa chini sana, aliyenitoa penye dhambi sana, aliyenitoa palipokataliwa sana, aliyenitoa pasipofaa kabisa. Nilikuwa nanuka hata mbwa mwenyewe alikuwa hapiti karibu na mimi. Sasa amenifanya lulu.
Amina.
You must respect God.
Lazima uheshimu.
You must respect God. You must respect one another.
Lazima uheshimu Mungu. Lazima uheshimiane mmoja kwa mwingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody say amen. So your daughter will have respect, your son have respect.
Ili wana na binti zako wapate kuwa na heshima.
Get your house under the blood.
Weke familia yako chini ya damu.
Ili wa familia, wewe mwenyewe ukiwa uko out na mstari, Jehova barikiwe. Hata watoto wako huwezi kuwaweka chini ya nini? Ya damu. Lakini ukiwa mstarini, utaona watoto wangu wacha niweke huko chini ya nini? Ya damu, mstarini. Jehova barikiwe.
Amen.
Na Mungu anaangalia maombi yako. Mungu aliheshimu maombi ya yule mama nani, yule dada yake alikwenda kwa Branham.
Dada Atie. Naam.
Mume ni mgonjwa. Na Branham aliposema juu ya wale dada yake akasema hiyo ni kweli, yeye mwenyewe ndiye aliweza kushuhudia kwenye ule mkutano. Mungu siku moja akamwambia, sema utakalo na utafanya nini?
Utatendewa.
Ana mume mgonjwa, akamwambia ukiomba pesa utapata. Hakuangalia pesa, hakuangalia mume mgonjwa. Alikuwa na uchungu juu ya watoto wake. Huenda alikuwa ameweka chini ya damu muda mrefu. Jamaa barikiwe. Huenda alikuwa ameombea muda mrefu. Aliposema nina watoto wangu wawili hao wakurutu, akamwambia ninakupa kwa jina la Bwana Yesu. Wakaja magotini. Jamaa barikiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa na mzigo ambao juu ya familia zetu. Jina la Bwana barikiwe. Ukashangaa watoto mpaka wana hamu ya kuabudu. Watoto wana hamu ya kukupenda. Watoto wana hamu ya Mungu. Chanzo ni mama na baba.
Amina.
This is Branham.
Oye Branham.
Hallelujah. Holy designs.
Maadili matakatifu.
Amen. Hallelujah. The blood.
Damu.
But all the dirty things of Egypt under the blood.
Weka mambo yote machafu ya Misri chini ya damu.
Mambo yote machafu unayoweza kuyaona kwenye familia. Kazi umepewa. Nabii asema nilisoma katika ule ujumbe wa hatia. Usipoweka watoto chini ya damu, usipowaamsha usiku waombe, usipoweka mambo machafu, na kwa maana anasema hapa chini ya damu, jambo barikiwe, utakuwa mwenye hatia. Jambo la Bwana itukuzwe. Mambo yote ya Misri kila unapoyaona unapaswa wewe ni kuhani uyaweke chini ya nini? Chini ya nini?
Damu.
Oh, hallelujah, glory, oh, hallelujah, glory. I want it to be long.
Haleluya. Sitachukua muda mrefu.
Brother Branham say, Brother Coleman say, you must respect.
Kwa anasema lazima uwe na heshima.
You must respect the house of God.
Lazima uheshimu pia na nyumba ya Mungu.
You must respect brother and sister.
Lazima uheshimiane ndugu na dada.
This is Branham.
Huyu ni Branham.
Unapokataa neno la damu la nabii anachokinena, ngoja nikwambie, jamani barikiwe. Nabii anasema katika the church order, anasema unapo watu kama mfuati ninachokisema, ninyi si wake.
Taratibu wa kanisa. Amina.
Kwa hiyo na kama si wake, ile cheni ya kiungu inaendeleza watu wanaokwenda kama cheni ya pikipiki, kama cheni ya gari, kama cheni ya mashine inayofanya kwenda connected huku na huku na kwenye engine. Ile cheni ya kiungu unapoacha kuwa na neno linavyosema au nabii anavyosema, ile cheni inakatika kwako. Kwa hiyo unaanza kwenda kivyako, unaanza kuonyesha sura yako, unaanza kuonyesha tabia yako. Sawa jamani?
Amina.
Praise God, glory. The Son of Man by manifestation himself in the revealed word.
Bwana asifiwe. Amen. Mwana wa Adamu kwa madhihirisho yake mwenyewe kwa neno lililofunuliwa.
What is the revealed word for?
Neno lililofunuliwa ni kwa ajili ya kitu gani?
Elohim said to Abraham,
Elohim alimwambia Abrahamu,
I will surely I heard the thunder.
je, naweza kuzificha ngurumo?
I now Abraham I will teach his children.
Najua kwamba Abrahamu atafundisha watoto wake.
He will get them out of Sodom.
Atawatoa Misri, atawatoa Sodoma.
Don't you know what is going on?
Je, hamjui kile kinachoendelea?
Michael in Sodom said,
Mikaeli kule Sodoma alisema, njoo huku.
come here. Lot, get out here.
Lutu, toka hapa.
Don't you know the bride cannot go until Lot comes out?
Je, hamjui? Bibi harusi hawezi kuondoka hapa bila ya Lutu kutolewa kwanza.
Bibi harusi hawezi kuondoka hapa bila kumtoa Lutu Sodoma.
Amen.
Nabii anasema bibi harusi hawezi kwenda nyumbani bila kumtoa Lutu Sodoma. Na leo hii ujumbe tulionao, inspiration tulionao, tuna akina Lutu walioko nini? Sodoma. Kuna wanawake wengi wajane. Hebu niseme wanawake wajane.
Yeah.
Kuna makanisa walio wajane. Kuna watu ambao wanajiita bibi harusi lakini ni wajane ambao hawana Roho Mtakatifu.
Yes, sir.
Hiyo ni nyumba ya mjane, ina vilio, ina huzuni, ina fadhaa.
Ni miiba. Ukiongea naye unatobolewa.
Yes, sir.
Hawa ni Lutu walioko Sodoma.
Yes, sir.
Lazima bibi harusi amtoe Lutu Sodoma ndio aweze kwenda nyumbani.
Amen. Yes, sir.
Amen.
Amina.
Somebody say hallelujah.
Tunasema hallelujah.
Amen.
Amina.
Okay.
Sema.
So together.
Tuko pamoja.
Amen. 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 Amen.
Amina na amina.
Amen. Waiting and sound. Don't you know we are only waiting to get in order?
Je, hamjui kwamba tunangojea tu kukaa katika utaratibu?
Nabii asema kusudi la Branham ni tukae kwenye order. Nabii alivyonena tunapaswa tudumu kwenye order. Order nini? Kuishi neno lisemalo.
Amen.
Order ni kuishi neno,
Taratibu.
neno lisemavyo.
Amina.
Maombi ya Mkristo, Mungu nisaidie niishi neno linavyosema. Nacho mjibu mtu neno linaunga mkono. Nacho nisije nikawa jiwe la, nabii asema nisije nikawa jiwe la kujikwaa nikazuia mtu wa Mungu kuingia. Siku ile utadaiwa.
Amina.
Je, baba barikiwe. Siku ile utafanya nini? Utadaiwa. Na yule malaika atakuwa, oh, I thank you, oh, I love you Jesus.
Asante Yesu na
Nimepewa hili from God. Hili limetoka kwa Mungu, alikutoka kwangu. Adamu alipotenda dhambi, kerubi alisimama na upanga kumzuia asiingie patakatifu. Oh, that says the Lord. Na unapotenda dhambi, kerubi anasimama kukuzuia si oh, my, my, my.
Glory. Amen.
Haleluya! Kerubi anakuzuia baraka yote ya kiroho huipati tena.
Amen.
Mungu humpati tena, uponyaji upati tena, maono ya kiroho upati tena, ufunuo upati. Oh. Hakuna mtu mjane na mkiwa kama huyu, kwa sababu Adamu alipotenda, kerubi alikaa mbele yake na upanga, huruhusiwi kuja patakatifu.
Amina. Amen.
Utampress, utamfanya mtu kwa namna zote aje, lakini kerubi yuko mbele yake kumzuia asizuie baraka, asizionje baraka.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Sasa hata kama ukisema Mungu msamehe, haisaidii. Ni ye atubu. Haleluya!
Amen.
Ni ye afanye nini? Atubie uovu wake ili kerubi aondolewe njiani, aanze kuonja baraka za kiungu. Sisi tumeimba, tumepewa roho ya ufahamu jamani, hata huu ni ufahamu wa kiungu, kujua wapi tulipotoka, ni wapi tulipo, ni wapi sasa. Nabii anasema ili ni kuconnect, ili uweze kuona hii kiroho anachokinena kiko sawa. Nabii anasema katika ujumbe The Message Humble, anasema kuna kifungu kinachoeleza hivi, tukitaka kujua majira ya saa. Kwa nini watu hawaoni ngurumo saba? Kwa nini watu hawajui kwamba wao ni wakati wa Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu saa zao za kiroho yule kerubi amezuia na saa zifanye kazi.
Amen. Hallelujah.
Hawajui saa, hawajui majira, hawajui nchi yao, hawajui urithi wao, kwa sababu majira ya kiungu kwao hawafanyi nini?
Amina.
Hivi wangapi wanatembeaga na saizi kubwa mpaka zenye kilo 1 za mkononi, lakini hazionyeshi nini?
Oho.
Unamuuliza umevaa saa? Ndio. Haionyeshi majira. Mkono ulishazoea kufanya nini?
Sawa.
Na saa yote anapenda kutikisa namna hii. Na kiroho watu wana saa, lakini saa zina nini?
Majira.
Majira.
Hazionyeshi majira.
Naam.
Mwenye ule mshale, nabii anasema ule mwenye ile injini kubwa ni Roho Mtakatifu. Mshale wa masaa anasema ni manabii. Mshale wa nani? Mshale wa kuonyesha saa ni nabii. Mshale wa sekunde, je, baba barikiwe. Ni bibi harusi, kuna kitu kati ya vitu vitatu. Mshale mkubwa,
Na ule mdogo.
kuna mdogo na kuna wa sekunde. Mkubwa ni nabii, mdogo ni nani? Mitume. Watatu ni nini? Sekunde, ambayo ndio mimi na wewe.
Amen.
Kwa hiyo nabii alichosema, mtume alichosema, na wewe unasema kitu kile. Saa inafanya nini? Saa inafanya nini?
Yes, sir.
Saa inafanya nini?
Amen.
Kwa hiyo mabishano ya kiroho sio kweli brother, ni ukweli kwamba watu wametenda dhambi na yule kerubi amezuia baraka yote ya kiroho isiwe kwao.
Amina.
I come from God, I go to back God.
Natoka kwa Mungu.
Amen.
Haleluya!
Wa Mungu na nilizaliwa wa Mungu na narudi kwa nani?
Amen.
Kwa Mungu.
Saa yangu inaonyesha majira ya simu.
Amina.
Ndugu, mbona hatuoni saa yako ya watu wamevaa mkononi? Saa yangu ya kiroho inanionyesha nini?
Majira.
Hebu sema saa yangu ya kiroho inanionyesha majira.
Amina.
Amen. Oh, thank you Jesus.
Asante Yesu.
Amen. What is going on? Michael in Sodom said,
Amen. Nini kinachoendelea? Mikaeli kule Sodoma alisema,
come here, Lot, get out of there.
Njoo, njoo Lutu, toka toka mahali hapa.
Sorry, hapa nimeandika nimesoma. There it shall be rapture.
Kutakuwako na unyakuo.
We are going out of here.
Tunaondoka mahali hapa.
Na unyakuo unakuwa kwa watu ambao exactly saa yao inasoma nini?
Majira vizuri.
Kerubi hamzuii asiingie patakatifu, brother. Ndio maana unakuta wengine anaingia baadaye wanakaa hivi, kerubi anamzuia hata kufungua kinywa kusema kula.
Oh my.
God forgive me. Yaani mtu anaingia kuanzia asubuhi. Kazi. Huyu ni kerubi anamshikilia upanga.
Amen.
Hata usimeze kwa sababu ya uovu aliyotenda.
Amina.
Amina Bwana.
Sawa jamani?
Amen.
Najua wananichukia kwa sababu kwa nini wananichukia? Ninakuja vile tofauti na wanadamu wanavyotaka.
Amen.
Na mimi napenda namna hiyo. Sitaki nije wanadamu wanavyotaka. Nataka nije anavyotaka Bwana.
Amen.
It was the angel called the Holy Spirit revealed brother love.
Ni yule malaika aitwaye Roho Mtakatifu akifunua upendano wa ndugu.
Na watu ambao hawajawekewa ukuta na yule kerubi wana upendano wa ndugu, kwa sababu Mungu ni upendo. Alikuja akiwa upendo, akatufuata wenye dhambi, hebu sema mwenye dhambi anainuka.
Mwenye dhambi anainuka.
Upendo ulikuja ukastahimili hayo.
Amen.
Leo kwa sababu kerubi ameshazuia, unaanza kuona vimakosa. Yeye hakuona kosa.
Amen.
Yeye hakuona nini?
Kosa.
Upendo wako ulielea juu yake, akasema nimekusamehe. I forgive you.
Nimekusamehe.
You are forgiveness you brother and sister.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama umesamehewa na utafanya nini? Utasamehe.
Amen.
Biblia ikasema msiposamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Ni kweli.
Kweli huyu simsamehe. Na fulani kuja msao tulikuwa tunaongea naye asubuhi. Nilikuwa na testiro yake, maana aliniambia siku moja. Kaniambia fulani nimemsamehe.
Amen.
Fulani nimefanya nini?
Nimemsamehe.
Msamaha sio mpaka aje kuombe msamaha. Na mimi nasema msamaha, msamehe ili wewe uweze kuomba upate kibali. Unajua usiposamehe huwezi kuomba.
Yeah.
Na hata ukiomba unajua utajibiwa. Ukiomba utaomba Kiluteri, utaomba Kimethodisti, Kibatisti, lakini hutaomba maombi yataleta ashiki, maombi ambayo yatafanya roho aje, maombi ambayo yatatikisa mbingu, maombi ambayo yatamshtua shetani. Utaomba kiakili.
Amen.
You love God.
Je, mnampenda Mungu?
Hii yote inaletwa na nini? Upendo. Kwa maana hii, jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee.
Hallelujah. Amen.
Na ukimwamini hupotei, na ukimwamini unapokea upendo wake, na huo upendo hauna mipaka.
Amen.
Ah, jamani, na wakati wa jua la kichwani ngurumo saba ni nini? Hebu sema ngurumo saba ni nini?
Samaha.
Msamaha, upendo, msamaha, maadili matakatifu. Shetani amepata chance, shetani amepata uhubiri, anaambia huyu alifanya hili, usimsamehe, ondoka hapa, nenda pale. Biblia inasema huyu alimtoa Hawa Edeni akampeleka pale. Nini baada alipo Hawa alirudije? Alirudi mjamzito. Alimtoa Hawa Edeni. Sikiliza, mimi nanyosha Biblia inavyosema. Na ukitaka nitakwambia. Mungu alimwambia wakati Mungu anapoleta hukumu ya Hawa, Na ya nyoka alimuuliza Hawa, nini umelifanya? Akamwambia nyoka, nyoka amenidanganya. Nyoka nini umelifanya? Nyoka Mungu akaleta hukumu kwake. Akamwambia nyoka, miguu na mikono itakutoka, utatambaa kwa miguu nani kwa tumbo, na mavumbi yatakuwa chakula chako siku za mwisho. Akamwambia Hawa, nini ulifanya? Kwa kuwa umeleta uhai duniani, utazaa kwa uchungu. Kwa nini asimwambie kwa nini umeleta embe? Wangapi mnafunguka?
Amen.
Kwa nini asimwambie hujalete paparachichi? Umeleta nini? Uhai. Mama analeta mtoto, analeta nini? Uhai wa kibinadamu. Ng'ombe inaleta mtoto, inaleta uhai wa nini? Wa king'ombe.
Mm.
Jamaa barikiwe. Kwa hiyo alipomtoa Hawa Edeni, Hawa alirudi akiwa na mimba.
Amen.
Ndio akamwambia mume, tunda liko namna hii namna hii.
Mm.
Sawa jamani, naweza kunielewa? Kwa hiyo anavyokutoa, anakutoa tu out.
Na. Mm-hmm.
Anapeleka nje kidogo, una mimba yake.
Yes, sir.
Huenda tumbo zisionekane huko, lakini kiroho tayari una nini?
Amen.
Na mimba yake.
Amen.
Praise God. Amen. Hata usipoitika amina. Message sent. Najua ameshatoa wengi, ameshawapeleka nje. Na tayari wana mapepo, jumla ya mapepo. Na hili ukitaka ulipata lipo katika ujumbe wa Edeni ya shetani. Na mimi nasema shetani mtu ana mabeba mapepo hata mpaka kule angani, hayalemei. Kitakachokwambia na mapepo ni nini? Jeuri, katili, msengenyaji, mtu maarufu wa kimapepo mapepo. Hilo ndio jibu la kwamba tayari ana nini? Ana mapepo. Sawa jamani?
Amen.
It is was angel called the Holy Spirit
Ni malaika aitwaye Roho Mtakatifu
reveal holy essence.
akifunua maadili matakatifu.
Kwa hiyo tunaonena ni maadili manini?
Takatifu.
Hakuna taifa lisilo na maadili. Hakuna shule isiyo na maadili. Hakuna mahakama isiyo na maadili. Hakuna mzazi asiye na nini?
Maadili.
Hakuna Mkristo pia asiye na nini?
Na maadili matakatifu.
Hakuna nabii pia asiye na nini?
Maadili.
Hakuna mtume pia asiye na nini?
Maadili.
You see promise.
Unaona hiyo ahadi?
Give me Lord my praise.
Patie Bwana makofi ya sifa.
Seven thunder power, it is the angel carrying the Holy Spirit.
Ngurumo saba. Nguvu ni malaika aitwaye Roho Mtakatifu.
Ni malaika anaitwa Roho Mtakatifu wa ngurumo saba anayefunua nguvu. Nguvu ni future.
Amen. Yes.
Future.
Nguvu.
Future hadi the pepo. Yaani unakuwa na nguvu zaidi ya nini? Ya pepo. Unakuwa na nguvu dhidi ya kuzimu. Unakuwa na nguvu dhidi ya akili.
Amen.
Unakuwa na nguvu dhidi ya shetani.
Ndio Bwana.
Na shetani mwenyewe yuko chini ya miguu yako.
Amen.
Na una nguvu juu yako, unamsweta chini.
Yes, sir.
Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Revealing place in Christ, adoption.
Ni malaika yule aitwaye Roho Mtakatifu akifunua mahali pako katika Kristo kufanywa mwana mwenye mamlaka, uwepo wake.
His presence. Praise God, but in the third step in adoption time,
Mungu asifiwe. Lakini hatua ya tatu ni kwenye kufanywa wana wenye wakati wa kufanywa mwana mwenye mamlaka.
your adoption time,
Amen.
Wakati wako wa kufanywa mwana mwenye mamlaka.
your season time, manifestation is the foundation of the word.
Majira yako. Madhihirisho katika misingi ya neno.
Hallelujah. Kwa hiyo ni Mungu akikuweka mahali pako katika neno.
Amen.
Na ili uwe neno, inapaswa uwe na tabia ya nini? Ya neno.
Amen.
Ili uwe neno, unapaswa uwe nini?
Tabia neno.
Uwe tabia ya nini?
Ya neno.
The word made flesh, the same yesterday, today, in you.
Neno lililofanyika mwili yule jana leo na hata milele ndani yako.
Amina Bwana.
In you.
Ndani yako.
In me.
Amen.
The word made flesh in you.
Ndani yangu. Neno lililofanyika mwili
Ndio.
In me.
ndani yako, ndani
Amen.
In the brother.
yangu. Ndani ya
In the
Amina.
ndugu, ndani ya dada.
sister. In the west.
Amen.
Pia kaskazini, magharibi na kaskazini.
And the north. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Adoption, okay. Plus in Christ you must meet that angel.
Mahali pako katika Kristo huna budi kukutana na yule malaika.
You must. Yaani ni lazima ukutane na yule malaika. Na yule malaika lazima akutie muhuri. Na yule malaika Biblia ikasema, sasa hii ndio inatimiza lile neno la Kutoka 20:23, msimtie yule malaika kisirani, maana hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Jehova barikiwe. Kwa hiyo ni lazima ukutane na malaika, uwe mwana uliyewekwa mahali pako. Sawa jamani?
Amen.
You we got to meet him.
Lazima ukutane naye.
That angel is Michael.
Na huyo malaika ni Mikaeli.
Na Mikaeli, Jehova ibarikiwe, ni Bwana Yesu Kristo.
Amen.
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 Na William Marion Branham, malaika aliyetumwa kutoka mbinguni kuja kuhubiri ni malaika Gabriel.
Amen.
Sema amina.
Sema.
Gabriel ndiye aliyetumwa wakati wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Gabriel ndiye ametumwa kwa mataifa kuja kumposa bibi harusi. Si tunamfahamu William Marion?
Amen.
Hebu pevuka kidogo alafu kwa kidogo.
Amen.
Amen.
Pevuka kidogo alafu fanya nini?
Ukue kidogo.
The seven thunder is the blood.
Ngurumo saba ni damu.
Sasa wale ambao watakagi kusikia ngurumo saba. Ngurumo saba ni damu.
Amen.
Ufufuo huu tunaonena ni damu mbichi.
Hiyo ni kweli.
Hakuna ujumbe mwingine unaotajwa kwamba muhuri wa sita, muhuri wa saba utajwa ni damu. Ngurumo saba ndio inayotajwa ni nini? Ni damu, damu mbichi, yaani mnofu uliokatwa sasa hivi unaotoa damu. Unajua tayari anakula nyama iliyo nini? Mbichi, yenye kutoa damu saa ile ile, sio ya kiporo, sio ya jana. Maana ya jana ilikuwa isaidii kitu kwa Israeli. Jamaa barikiwe. Maana ilikuwa na mabuu. Ujumbe wa jana usaidii kitu kwa bibi harusi. Ujumbe wa bibi harusi ni ngurumo
Saba.
Hebu sema amina.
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 But Michael is the voice of the blood.
Bali Mikaeli ni sauti ya ile damu.
And the Michael is here now.
Na Mikaeli yuko hapa sasa.
Kwa hiyo yule Mikaeli ndiye sauti ya ile damu. Mikaeli ndiye ile sauti ya ile ngurumo saba. Jambo ibarikiwe.
Amen.
Na Mikaeli yuko hapa sasa.
Amen.
Say amen.
Sema amina.
Amen.
The voice of the blood to speak bitter thing for you, all of the things that he put in your head in seed.
Sauti ya ile damu.
Michael.
Amen. Kukuzungumzia, kukunenea mema. Na yote mambo yote yaliyowekwa katika moyo wako ni mbegu.
Saint John chapter 5 verse 19 will tell you, speak.
Yohana 5:19 itakwambia nena,
The voice will speak, not your mouth.
na nayo sauti itanena kupitia kwenye kinywa chako.
Thus says the Lord, out here goes
Hivi asema Bwana.
Amen.
sweet.
Hiyo hapo inatoka mbegu.
Let it be there.
Na kuwepo.
Let it there be.
Na kuwepo.
Here come the Holy Spirit, the glory
Huyo hapa anakuja Roho Mtakatifu.
Amen.
over it.
Na analiatamia hilo neno.
There it is.
Hilo hapo.
Glory.
Utukufu.
We are here.
Tuko hapa.
The hour is here.
Saa imewadia.
Church, amen.
Sema amina.
The voice of the blood.
Sauti ya damu.
Michael is ready to speak. Thus says the Lord, I will keep still.
Mikaeli yuko tayari kunena, itasema Bwana. Au akae kimya.
Hallelujah.
Au sha.
Yaani anene au akae kimya, maana watakuwa na nia ya Kristo. Bwana asiposema nao watafanya nini? Hawatasema. Bwana akisema nao watafanya nini?
Tasema.
Amen. Give Lord man a play.
Patia Bwana makofi mengi ya sifa.
Amen.
Amen. Brother Branham said now, talking Shepherd Grace.
Ndugu anasema amen. Kutoka kwa ujumbe ile ishara
Shepherd Grace.
shiri iliyohubiriwa Shreveport. Neema Billy Graham.
Billy Graham power or Robert power of the birth of baptism of the Holy Ghost.
Amen.
Amen. Anasema neema Billy Graham, nguvu Oral Roberts, nguvu za kuzaliwa upya, ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Amen.
Sasa change inakuwa wapi? Jamaa barikiwe. Hebu naomba nipeni fursa. Msije baadaye mkiniwekea masharti rohoni.
Amen.
Hebu niachieni uhuru.
Amen.
Amina.
Watu wanaishi wakati wa Billy Graham by grace.
Kwa neema.
By live grace.
Kwa neema, naishi kwa neema.
By live grace.
Naishi kwa neema.
Hawa watu wanaokiridi wanaishi wakati wa nani? Wa Billy Graham. Ndugu, hatusikia mazungumzo hata kwa ndugu. Hatusikii.
Naam.
Tunasikia
Ndugu, ni kwa neema tu. Ukienda kwa Methodist, ukienda kwa Baptist, ukienda kwa Lutheran, by live grace.
kwa nini?
Kwa neema naishi.
Wanaishi ujumbe wa Billy Graham. You see promise.
Naona hiyo ahadi.
Sawa. Halafu tunakuja kwa nani? Kwa Billy Graham, tunakuja kwa Oral Roberts. Nguvu.
Nguvu.
Nina nguvu ya kushinda pepo. Nina nguvu hiki. Naishi kwa nguvu. Nguvu za Mwenyezi Mungu. Naishi ndugu. Hata yeye alisikia mahali ni kwa nguvu za Mwenyezi.
Mungu.
Hawa wanaishi ujumbe wa Oral We see the prophecy.
Oral Roberts. Amen.
Jamani, wangapi wanaona hicho kitu ninachomaanisha?
Hallelujah.
Lakini wakati wetu, jina barikiwe, na ambao ndio wengi hawataki, asema the baptism of the Holy Ghost. Wakati wetu ni ubatizo wa nini?
Roho Mtakatifu.
Na hawataki kubatizwa na Roho nini? Wanataka kuishi kwa neema, wanataka kuishi kwa nguvu. Jina barikiwe. Kwa nguvu tu, natumia nguvu zangu na akili zangu, kwa nguvu, kwa nguvu tu. Hapana, wakati wetu ni wa kubatizwa na Roho.
Mtakatifu.
Sema amina.
Amina.
Wangapi wanaget hiyo?
Amen.
You understand it?
Mmelielewa?
And the sign of the time, the presence of God, Jesus Christ revealed the last sign and to the world,
Na ishara ya wakati, uwepo wa Mungu. Yesu Kristo akifunua ishara ya mwisho kwa ulimwengu.
The seven thunder.
Amen.
Ngurumo saba.
Hii ndio ishara ya mwisho kwa nini?
Kwa ulimwengu.
Ulimwengu.
Hii ndio ishara ya mwisho kwa nini?
Kwa ulimwengu.
Naye amejificha kwa ndani ya hizo ngurumo nini? Saba. Ndio ishara ya mwisho. And we will see the supernatural
Na tumeona yale ya kimbinguni,
power, the identification
nguvu za kimbinguni
of Jesus Christ himself standing in our majesty among us.
zikimtambulisha Yesu Kristo mwenyewe akiwa amesimama miongoni mwetu,
The things that did the begin,
na akifanya mambo ambayo aliyafanya pale mwanzo,
the very same witness exactly.
Ushuhuda ule ule kihalisia kabisa.
Kwa hiyo amesimama kwenye seven virtue, we stand the seven virtue, seven thunder, we stand the seven seal, seven rainbow, seven the messenger.
Amen. Saba, Ujumbe saba.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo amesimama hapa katikati. Asubuhi ya leo tunaweza tukafanya nini? My friend, we see Jesus.
Na tunaweza kumuona
This day, this our time, this picture is fulfilled.
Siku hii ya leo, wakati huu maandiko haya yametimia.